Naam, kutoka jijini Dar es Salaam, hapa ni Oysterbay jijini Dar es Salaam. Tupo nyumbani kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na aliyewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais hapa nchini Tanzania kipindi cha nyuma. Huyu ni Mheshimiwa Jaji Sinde Warioba, mmoja kati ya viongozi maarufu, wanasiasa maarufu na wanasheria pia, ni mmoja kati ya wanasheria maarufu hapa nchini Tanzania. Tupo hapa, tumetia kambi nyumbani kwake na yupo tayari kuzungumza na wanahabari kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Tunafahamu 2024, 2025 tunaelekea kwenye uchaguzi kwanza wa serikali za mitaa, alafu 2025 tunaenda kufanya uchaguzi mkuu wa wabunge pamoja na rais pamoja na viongozi wengine wakubwa. Tumetia hapa kambi kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali. Tunafahamu alikuwa pia mmoja kati ya viongozi ambao walikuwepo katika ile tume ya haki jinai ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yapo mengi sana ambayo anatakiwa kuyafahamu kutoka kwa kiongozi huyu mashuhuri na mwanasheria pamoja na mwanasiasa ambaye alishawahi kushika nafasi mbalimbali ikiwepo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana. Mimi naitwa Gadmuya, nyuma ya kamera yupo Kahemela. Tunaenda kukufahamisha kila kitu ambacho kinaendelea kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Naitwa Gudmuya kutoka Global TV.
Kutoka Global TV.
Global TV. Ndio. Swali langu ni malalamiko yamekuwa ni mengi TAMISEMI kuendelea kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Kuna umuhimu uchaguzi wa serikali za mitaa kurudishwa kwenye tume huru ya uchaguzi?
Mimi nadhani hilo tumekubaliana. Utaona kwa bahati mbaya, nadhani tangu turudishe mfumo wa vyama vingi, mjadala umekuwa kuhusu demokrasi. Tunazungumzia demokrasi, demokrasi, na ukiona viongozi waliokuwa wanazungumzia demokrasi wanazungumzia madaraka. Demokrasi ni uwakilishi wa watu, lakini viongozi wamekuwa wanazungumzia zaidi madaraka. Kwa hiyo ukiona mambo muhimu wanayoyachukulia ni yale yanayohusu madaraka. Watazungumzia juu ya tume ya uchaguzi, watazungumzia uchaguzi wa rais iwe 50% plus, watazungumzia uchaguzi wa rais kuweza kuhojiwa mahakamani, na wanazungumzia haya mambo ya madaraka, sio mambo ya uwakilishaji, kwa sababu leta vyama vingi ili wananchi wawakilishwe zaidi. Kwa maana nyingine, tunafikiria demokrasi ni madaraka, lakini msingi wa demokrasi ni kuleta utawala bora. Na katika kipindi hiki tumekuwa tunazungumzia demokrasi zaidi kuliko utawala bora. Na utawala bora wanaoweza kusema tuna utawala bora ni wananchi, na ndio unaona wananchi wanalalamika kwa sababu ya haki. Sasa yamezungumzwa kimsingi nadhani wamekubaliana kwamba uchaguzi utakuwa unasimamiwa na tume ya uchaguzi, na ile tume itaundwa kwa utaratibu ambao utakubalika na wengi. Sheria imekwisha pita. Sasa hayo mengine ambayo ndio ingekuwa kushirikiana serikali na vyama vya siasa, kama hata wakati huu kwa kuwa imekwisha kubalika kisheria ingeendesha uchaguzi huu, inaonekana hajakubaliana. Kwa hiyo uchaguzi huu utakuwa bado unasimamiwa na serikali, lakini kwa jinsi sheria ilivyobadilika, itakapokuja uchaguzi mwingine sheria tayari ipo, ni tume ndiyo itasimamia. Na sasa ndio nasema umuhimu wa sasa sio sheria, sheria imekwisha pitishwa, ila haitumiki sasa. Kwa hiyo serikali bado ina matumaini ni kwamba katika kusimamia ifuate misingi ile ambayo ingekuwa ya tume, kwa kuwa tume ndiyo imekubali wafuate misingi ya tume ya uchaguzi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.